Hakika haitokuwa ajabu kama klabu ya Simba Sport wataenda kuwa mabingwa kwa msimu wa 2025 na 26. Hakika hatutoacha kuzisikia kelele za kutoka pande zote za dunia, kelele kutoka katika vilabu vingine vikiwa usudu klabu ya Simba Sport baada ya kile ambacho wamekifanya hadi sasa kwenye dirisha la usajili. Sajili tatu za mwisho zimekuwa ni komesha sana. Wachezaji wawili wa Kitanzania na mmoja wa kigeni. Hawa wamekuja kuonesha kwamba klabu ya Simba wakiamua jambo wameamua, na wakilikataa basi wamelikataa. Na hii inaunganika na ile ofa ambayo Simba walipokea zaidi ya bilioni 3.56 zilizotumwa kwa klabu ya Simba Sport na vilabu vitatu tofauti kwa ajili ya kuichukua saini ya mchezaji Elia Mpanzu Kibisawala ambaye hata hajafikisha msimu mzima akiwa ndani ya klabu ya Simba Sport. Hakika aliyemsajili Elia Mpanzu alijua kuwakosha mashabiki wa Simba Sport, na tunakwenda kumshuhudia sasa Mpanzu msimu mzima akiwa ndani ya Simba Sport, na hii itakwenda kuwa ni shangwe, burudani na mambo kwenda safi kwa klabu ya Simba Sport, kwa sababu Elia Mpanzu ndiyo kiu au ndo nguzo pekee ya klabu ya Simba ambayo imebaki hasa kwenye upande wa ushambuliaji. Simba Sport kupitia meneja habari na mawasiliano hapa unavyomwona kwenye picha Ahmed Ally alithibitisha kwamba Elia Mpanzu is not for sale, na hii imekuja kwa vitendo baada ya klabu ya Qatar kule Al Sadd kutuma ofa kubwa zaidi ya bilioni 3.56 ambayo iliambatana na bonus za kutosha ikiwemo Simba Sport kulipwa zaidi ya bilioni 1.45 kama Elia Mpanzu atafanikisha kufikisha goli 20 na goli contribution ile goli na assist 20 ndani ya msimu wake wa kwanza. Lakini klabu ya Simba Sport wakasema hapana, hapana, hatumhitaji fedha, tunamhitaji Elia Mpanzu Kibisawala akakamilishe mission ambayo tumeianza msimu huu. Lakini swala kubwa hapa ni sajili hizi. Unamuona kwenye picha bwana mdogo huyo anamuita last born wa klabu ya Simba Sport, si mwingine tena ni Allan Okello, kiungo mshambuliaji au anaweza kama ni winga kutoka katika klabu ya Vipers ya pale Uganda, baada ya performance kubwa ambayo ameionyesha akiwa na klabu ya Vipers na akiwa na timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Anajiunga rasmi na klabu ya Simba Sport. Lolote kubwa linakwenda kutokea na utambulisho wake utakuwa ni zaidi ya mvua, kwa sababu anakwenda kutambulishwa siku ambayo klabu ya Simba watakuwa wanatamba mjini baada ya jezi maalum, jezi rasmi, jezi ambazo kila mtu anatamani kuziona za klabu ya Simba Sport. Kama jezi za mazoezi zimekuwa hivi, sasa jezi za uwanjani zitakuwa namna gani? Kwa hiyo hiyo siku bwana mdogo Allan Okello anakwenda kutambulisha jezi na atatambulishwa rasmi. Lakini wachezaji wengine waliojiunga na klabu ya Simba wageni hapa ni Selemani Mwalimu ambaye ametoka katika klabu ya Wydad Athletic, lakini pia na mchezaji nyota nguli wa timu ya taifa ya Tanzania. Hapa namzungumzia goalkeeper Abdulrahman Amadu wa kutoka katika klabu ya KM Simba, amefanya vizuri akiwa na timu ya taifa. Usahau kusubscribe na kuniambia wewe ni shabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Lakini swala la Mutale au Budo kuondoka, hili limekuwa ni swala kubwa. Joshua Mutale au Steve Desse Mukwala kuondoka imekuwa ni topic kubwa. Sasa natamani uniambie kwenye comment hapo, unahisi kati ya Mutale au Mukwala nani aondoke kumpisha bwana mdogo Allan Okello ambaye klabu ya Simba wamekwisha malizana naye kwenye kila kitu, kwenye kila sekunde. Usahau kusubscribe. Simba nguvu moja, nguvu moja.